Kwa niaba ya timu nzima ya Bagamoyo Awards, ndugu zangu kina Saidi Kioba, kina Isma na timu nzima kina Kipara, tuko wengi sana eh. Kwa niaba ya Bagamoyo Awards sisi ndo tulioiandaa kuanzia miezi 5 iliyopita tulipoanza moja kwa moja na washiriki, kutafuta washiriki, watu wakapigiwa kura na mpaka leo tarehe 14 tumefikia kilele cha Bagamoyo Awards. Lengo la Bagamoyo Awards nadhani wote mmeliona, tunaomba muendelee kutuunga mkono na shukrani za dhati ziende kwa ndugu Vitali Maembe, tuzo yako ya heshima bwana. Sifa zako ziko nyingi hapa, unaweza kusema chochote.
Sahihi sahihi. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na salama mpaka leo, lakini pia nawashukuru Bagamoyo Awards kwa kuniheshimisha. Sidhani kama mkiangalia picha zangu zote tangu nimeanza muziki miaka 28 iliyopita hamna picha ambayo nimeshika awadi kama hii. Kwa hiyo nyinyi nawashukuru sana, ni kwa sababu sasa na mimi nitakuwa na picha nimeshika kitu kama hiki. Lakini mmenipa sifa ya kwamba nimewasaidia watoto na vijana wengi, lakini mimi pia nimesaidiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu walionisaidia dhahiri na kwa siri. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini awadi hii naidedicate kwa akina mama wote wa Bagamoyo na Tanzania nzima, kwa sababu mwezi wa 12 nilimpoteza mama yangu mwaka jana, lakini mwezi wa 12 huu mnanipa awadi. Basi na dedicate kwa mama yangu, lakini zaidi bado nina mama wengi Bagamoyo, nitunzeni na mimi nawaheshimu sana. Asante.
Anaitwa Maembe, ametunukiwa tuzo ya heshima kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwa vijana wa Bagamoyo.